Hali gani mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, karibu kupokea ukurasa wa habari za Swahili. Nyuma ya kamera tunakuwa tukisaidiwa naye ambaye ni Achiza Katera Sharma Chifuliru, Ushindi Tabenda pamoja naye Gi, na vile vile tuweze kuanza na habari hizi. Mtu mmoja anayedhaniwa mwizi ameonekana kuchomwa na kuuawa na wakahaji wa eneo la Kata Panzi mnamo nafasi panapoitwa Kazaro. Marehemu alishikwa akizaniwa kutaka kuiba katika nyumba moja ya mahali, hali ambayo shirika la rahia katika mtaa wa Ibanda linalokuwa likisimamiwa naye David Chikuru linaalika wakahaji kuacha serikali kutoa malipizi na sio wao kujilipizia kisasi, kwa sababu kuunguza mwizi inaweza ikawa hata mojawapo ya shida za kiafya kwa wakahaji wanaokuwa pembezoni.
Amekamatika akiiba kuku na ameweza kupigwa vikali na hadi kumfungia kuku yake kwenye shingo, na wakimpiga wampeleka kwenye polisi ya hapo kuplas Mulamba, lakini huyo amekuwa kabisa ameumizwa vikali na wakaji wenye hasira. Pia usiku wa pili kuamkia leo siku ya tatu huko Panzi ngambo ya Kazaro, jana mmoja naye ameweza kuuawa na kuchomwa kisha kukutwa huyu akiiba ndani ya nyumba za wakaaji. Ndio kusema kama tunaendelea kushutumu jambo hizi za kujilipizia kisasi. Hadi sasa watu hawafahamu kama wakati wanachoma mtu kuna ile inaingia ndani ya vichwa vya watu, pia ndani ya watoto ambao wanaona vitu kama na vile, na ni serikali zaidi sheria ndio ilipaswa kutusaidia ndani ya hizi mambo za kujilipizia kisasi, sababu mtu wanamkuta naiba, wanabeba ku polisi, wanabeba ku parke, siku chache hivi ule mtu anarudi, na wakati anarudi inakuwa kujilipizia kisasi, kila mwenye aliweza kudenonse anakuwa muhanga. Ndio kusema tunaendelea na kuomba serikali zaidi sheria mtusaidie sisi wananchi, sababu pia hizi mambo ya kujilipizia kisasi ina madhara kwa maisha ya watu, watu wanavitia ndani ya kichwa.
Mtu mmoja ameonekana kuuawa na watu wenye kushikilia silaha akiwa mtumishi wa mahakama ya Kavumu. Marehemu ameuawa sio mbali na nyumbani kwake, akijulikana kwa jina la Emmanuel Bahati Namoga, jina ambalo marafiki walikuwa wanamuita ni Kinoza. Marehemu ameiaga dunia. Tufuate ripoti yake Lekilosombo kwa mengi zaidi.
Upande wa duru kadhaa hufahamisha kwamba watu hao walikuwa wakimiliki silaha na waliosababisha tendo hiyo walikuwa vilevile katika sare ya kijeshi. Delphin Birimbi akiwa ni kiongozi wa kikao cha mazungumzo cha shirika la raia tarafani Kalehe hufahamisha ya kwamba mtumishi huyo wa serikali ambaye alikuwa Wisie Kinoza alionekana kuweza kuuawa kando kando na nyumba yake na watu wenye kumiliki silaha. Ilikuwa ni majira ya saa 12 ya jioni dakika 55. Hata hivyo hivyo, ujumbe yake Jean Blaise Rwamuhizi hufahamisha ya kwamba muhanga alikuwa ni Wisie kunako korti ya hapo Kavumu, na huyo alionekana kuweza kuuawa nao bandia wenye kumiliki silaha na wakiwa na sare ya kijeshi na wala hawafahamike. Ilikuwa ni kunako urefu wa meta ndogo na nyumba yake kando kando na kituo cha afya nayo ofisi ya kanisa Sebse ya Kalungu wakati alikuwa akirejea nyumbani kwake. Alipowasiliana nao kituo cha redio na televisheni Ngoma ya Kivu kupitia njia ya simu, kiongozi wa shirika nyipya la raia tarafani Kalehe hufahamisha ya kwamba muhanga alikuwa mwenye umri ya miaka 55 na alikuwa akifahamika kwa jina ya Bahati na Mongo Emmanuel. Huyu alionekana kuuawa kwa kufyatuliwa risasi. Ilikuwa ni kunako urefu ya meta 100 na nyumba yake na watu wenye kumiliki silaha na wasiofahamika wakati alikuwa akiondoka kwenye soko ya Kalungu. Shirika nyipya la raia tarafani Kalehe yaonekana kuhuzunishwa na kujihusisha na kesi hiyo ya mauaji eneo hiyo ya jimbo la Kivu ya Kusini. Mnamo eneo hiyo ya jimbo la Kivu ya Kusini, tukibaki tu mnamo mchana hiyo, bandia walionekana kuweza kuifunga barabara na kuweza kuwatega viongozi wa shule la msingi ya Beroya, Mabingu na Bubale, wakati viongozi hawa walikuwa na pesa ya kuweza kuwalipa walimu na ilionekana kuweza kuporwa nao bandia hawa. Miungano za shirika za kiraia eneo hiyo zaendesha utetezi ajili ya kuweza kuzidisha hatua za usalama ili kuweza kulinda raia na mali yake.
Na katika jela la Kalehe, mfungwa mmoja ameonekana kufariki kwa ugonjwa wa kipindupindu.
Marehemu alikuwa miongoni mwa wafungwa waliokuwa katika jela hiyo, habari ambazo tumehakikishiwa na mfumo wa ushauriano wa shirika la kiraia upande wa tarafa la Kalehe. Delfe Birimbi ambaye ni mkurugenzi anaalika mamlaka kuweza kuingilia kati ili kuweza kuboresha hali ya choo za eneo hilo la jela la Kalehe pamoja na kuwajia msaada wafungwa kupitia vyakula na hata madawa, ila pia waweze kupata maji safi ya kunywa. Mahitimisho ya siku mbili za mtihani wa kitaifa wa majaribio ya kuhitimisha masomo ya msingi ikiwa jimboni Kivu ya Kusini popote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Bukavu. Mtihani huo ulionekana kuanzishwa tangu siku ya pili na mtihani umeonekana kuzinduliwa naye ambaye ni naibu gavana wa jimbo la Kivu Kusini. Leo siku ya tatu, redio televisheni Ngoma ya Kivu imehojiana na wanafunzi wa moja wa primeri ambao wamesema wana matumaini kwamba mtindo wametumika watapata matokeo yaliyo bora.
Examen haikukuwa nguvu sana, mais kulikuwa ma question zenye zilikuwa na compliquer mtu. Ninachunga tu, ninawaza kama tutaweza mu classe yetu shie wote.
Examen ilikuwa tu bien comme d'hab tu. Singine ma examen zinakuweka kuma classe, hatu ma exercice banatupatia iko sa tu vile tu.
Ilikuwa bien. Kwa ma questions zilikuwa nguvu kidogo, mais ilikuwa tu bien. Namna jingua kandaweza sana. Najua kama ndapata max ku examen ya leo na ya jana.
Examen ilikuwa facile, ya jana ilikuwa facile sana, hata na leo mais tunaya kwa masomo yetu tutaleta max mwe zero, hakuna matashi.
Examen ilikuwa mzuri. Niliona examen ilikuwa mzuri sana, nimenaona kama ndaweza na gisi nilitumika.
Nawaka naweza tena fait espérer, mais naweza.
Meya wa jiji la Bukavu kwa lengo la kutafuta kuheshimia kibarua kilichosainiwa na gavana wa jimbo la Kivu Kusini Teokasi Ngwabidje amepana muda wa juma moja kwa wenyeji makontena, duka ndogo ndogo na kubwa zinazokaribia kuingia barabarani, wale wasioheshimu kuacha mita 6 na barabara. Hiyo imetoka mnamo kibarua kilichowekwa hadharani na kimoja kuletwa kwenye chumba cha utungo cha Ngoma ya Kivu. Renate Sorere, ikoje habari?
Katika kibarua chokiweka hadharani meya wa muji wa Bukavu na moja kutufikia kwenye radio na television Ngoma ya Kivu, kumetolewa siku 7 kwa wakahaji wote wanaohusika na tendo ya kutoa butiki zao pamoja na gari za kuharibika na nyumba zinazopatikana ndani ya barabara kuziondoa kabla gari ya meri ya Bukavu ipate kufika kuzichukua. Tukiaminia kibarua hicho, nafasi nyingi zinahusika na tendo hiyo kama vile nyumba ya tume huru ya uchaguzi Seini, barabara Major Vangu inayofikia kwenye soko ya Kamagema, Mashanga njia Chapelle inayofikia kwenye Cercle Sportif ya Bukavu. Kwake Meshak Bilubi akiwa meya wa muji wa Bukavu, hatua hiyo inalenga kuweka usafi ndani ya muji wa Bukavu. Hatua hiyo inalingana na kibarua chake liwali wa jimbo Kivu Kusini Théo Ngwabidje Kasi inayolenga kuweka usafi ndani ya muji wa Bukavu leo na siku zijazo. Meya wa muji wa Bukavu Meshak Bilubi Ulengabo anaongeza kusema butiki na gari hizo za kuharibika ambazo zitaondoshwa na gari ya meri ya Bukavu vitapelekwa kwa nafasi wanaopeleka vitu vinavyonyang'anywa na havitarudishwa.
Vile vile tukibaki tu hapa mjini Bukavu ni kwamba nyumba tatu zimeungua kwa moto, zingine mbili kuweza kubomolewa ili kuzuia moto isiendelee kutembea na watoto watatu kuweza kuumia na kupelekwa kwenye kituo cha matibabu ili kupata huduma za afya zilizo sahihi. Hayo ni matokeo ya mkasa wa moto ama insandi iliyoripotiwa katika Aveni Irambo ya pili tukiwa kata Nyalukemba, nafasi panapoitwa Luziba. Kwa mara nyingine, Renate Sorere anaangazia.
Takriban familia 10 zinakuwa bila makao kufuatia moto huu ambao iliharibu nyumba tatu na mali kadhaa kuteketea kwa moshi. Nyingine nyumba mbili ziliharibiwa na vijana katika eneo hilo ili kuzuia nyumba zingine kuungua. Wakati wa operation hiyo, vijana wamoja wameumia wakati walikuwa wakitaka okoa nyumba zingine. Maumivu na huzuni kwenye nyuso za wahasiriwa waliopoteza kila kitu kufuatia Tukio hilo. Hawa hawajui ni mtakatifu gani wa kutegemea. Kwa upande mwingine, majirani zao ambao walikuwa wakiokoa vitu vidogo wanachukia tabia mbaya ya vijana fulani ambao walikuwa wakiiba vitu pahali ya kuokoa hali hiyo. Tukio lililotokea mwendo wa saa 5:30 za mchana kati bila wasimamizi wa nyumba hizo kuwepo.
Tumepoteza vitu vingi sana sababu nyumba tulikuwa tunaifunga na vyote vya nyumba vimepotea, lakini watusaidie kuangalia gisi ya assainissement.
Hapa ni ajali kubwa ndio inapitikana hapa, manyumba zinalungula, ilikuwa en étage na kila niveau ilikuwa amo ba famille à peu près famille tano zote zinabakia bila makao na nyumba zingine zinabomolewa. Naomba wakuu viongozi watusaidie kwa namna yote yenyewe wanaweza wezea.
Hii incendie vraiment inatumiza sana kuroho. Nilikuwa nikala pale, nilikuwa fulani niko kwa étage kote ya yulu, nilikuwa na moto kidogo tu inapanda, nikasema ah, hivi ndio mluzi wangu mla. Sasa kidogo tu kama ulikuwa nini gani ma plastiki, tulikuwa tu moto inawaka mnyumba. Kasema jo tushuke pale, moto inawaka. Kwa walikuwa piga mule nyumba mu étage yulu, batoto kwa bazazi njo kutoka kakimbia. Sasa njo tukaona mnawaka. Ah.
Mara nyingi zaidi ya wakati wa kipwa pa Bukavu kunakuwa visa vya moto, wakati mwingine unaosababishwa na umeme, chakula kinachoachwa kwenye jiko na kadhalika. Kwa hiyo umakini wa watu wahitajiwa.
Tunaomba radhi, ilikuwa hapo ripoti yake mwenzetu Eriki Chokola ambaye alikuwa eneo hilo kwa niaba ya redio televisheni Ngoma ya Kivu. Tuhitimishe na habari za soka kunako uwanja wa Stadium pa ESP. Mechi mbili zilikuwa katika sekta ya mpira wa vikapu majira ya jioni. Timu ya Bese Maendeleo ilionekana kucheza na Renet. Matokeo ilikuwa vikapu 70 na 67 dhidi ya vikapu 75 kwa faida ya Bese Maendeleo. Na vile vile mechi nyingine ilikutanisha timu ya Bese Kabono na Bukavu United, mechi iliyoisha kwa vikapu vya 58 dhidi ya 47 kwa faida ya timu ya Kabono. Na kwa ngazi ya taifa, ambaye ni Hector Raul Cuper, sio tena mwalimu wa timu ya taifa ya DRC Leopard, ameonekana kuondoshwa kazini tangu jana majira ya mchana, na habari hiyo imeonekana kutangazwa naye waziri nchini wa michezo Serge Konde mbele ya viongozi wa FECOFA. Utakumbuka kwamba kiongozi huyo alionekana kuchukuliwa na kuwekwa kama mwalimu wa michezo wa timu ya Leopard ya DRC tangu mwezi wa 5 mwaka 2021. Alisaidia DRC kufika hadi kipindi cha mchujo cha kukwania kombe la ulimwengu upande wa Casablanca, ambapo Leopard iliweza kuondoshwa na Morocco magoli 4-1 kwa faida ya Morocco upande wa Casablanca. Tetezi za karibu bainisha kwamba kutakuwa hapa karibuni ofa ya kuweza kutafuta ni nani ataonekana kuziba pengo la Muargentina huyo ambaye ameondolewa kuondoshwa na vile vile ambaye ni mwalimu wa zamani wa timu ya Inter Milan. Mwisho wa matangazo kwenye runinga, sina budi kusema asante. Mungu akubariki. Uliyenikopa jicho, alamsiki.